Tuanze na taarifa inayohusiana na Julius Yego ambaye alikosa kufuzu kwa fainali ya mashindano ya urushaji sagaI baada ya kumaliza katika nafasi ya 8 kwenye mashindano ya riadha duniani yanayoendelea jijini Budapest huko Hungary. Yego alirusha umbali wa mita 78.42 kwenye awamu ya pili na kuorodheshwa katika nafasi ya 8 kwenye kundi A. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Recognized as good javelin countries coming to the forefront. You wouldn't think Kenya of all.
Julius Yego hakufuzu kwa fainali ya mashindano ya urushaji sagaI jijini Budapest nchini Hungary. Yego alirusha umbali wa mita 78.42 kwenye awamu ya pili na kuorodheshwa katika nafasi ya 8 kwenye kundi la A. Kundi hilo la A liliongozwa na bingwa mtetezi Neeraj Chopra wa India aliyerusha umbali wa mita 88.77 na kufuzu kwa fainali. Warushaji sagaI wengine waliojikatia tiketi ya fainali kutoka kundi hilo ni Mjerumani Julian Weber, DP Manu wa India na David Wagner kutoka katika taifa la Poland. Wanne hao wamejiunga na warushaji sagaI wengine wanane waliofuzu kutoka kundi B kwenye fainali ambayo itaandaliwa siku ya Jumapili. Wakati huo huo, Emmanuel Wanyonyi, Jacob Kirop na Ishmael Kipkurui watanuia kuishindia Kenya nishani zaidi kwenye mashindano ya riadha duniani yanayoendelea jijini Budapest baada ya kufuzu kwa fainali zao mtawalia. Wanyonyi atashiriki katika fainali ya mbio za mita 800 huku Kirop na Kipkurui wakishiriki katika fainali ya mbio za mita 5000 kwa wanaume.